Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ahibba fillah, tupo katika mwendelezo wa mjadala mkali ambao unaendelea hapa nchini kuhusu masalatu taqrib baina ahli sunna wa Shia, masuala ya ukuruba kati ya ahli sunna na mashia. Na mjadala umechukua sura tofauti, watu wakipotosha, wengine wakitaka kuutoa katika reli yake kwa kuupeleka kwenye mambo mengine ya kwamba kutishia amani ya nchi, kuupeleka kwingine kabisa ambako hakuna maslaha na mjadala unavyoendelea. Na wa mwisho waliozungumza alikuwepo ndugu yangu Abu Aid, Sheikh Abu Aid Muhammad Idi, lakini akazungumza Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Kabeke, ambaye mimi kwa nilivyoangalia mazungumzo yake sioni hata sababu ya kumjibu. Aha. Lakini amekuja kuzungumza ndugu yangu Harith Nkusa, na akizungumza kwa uzuri kabisa bila kumtukana mtu, akijaribu kuelimisha na akasisitiza kwamba Mheshimiwa Mufti amesema watu waelimishane na kuelimisha kuwe kwa adabu. Mimi namuunga mkono kwanza kwa hilo ambalo wazungumza wengine wote hawakulizingatia. Sheikh rafiki yangu Abu Idi hakuzingatia, Sheikh mkoa wa Mwanza Kabeke hakuzingatia, ikawa ni vijembe na mipasho juu langu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mengine unaona huna sababu ya kujibu. Inapokuja masuala yanahitaji maelezo ya ufafanuzi na elimu, hapo lazima tueleze. Ndugu yangu Harith Nkusa, unajua kwetu kule Kondoa Nkusa, Nkusa maana yake kunde. Sasa ndugu yangu huyu nadhani mpaka kupewa jina hili, sisi kule mtu hupewa jina kwa mujibu wa tukio fulani lililotokea. Siku moja nikikutana naye nitamuuliza imekuwaje akaitwa naye Nkusa, lakini majina maarufu kule kwetu. Kwenye video clip yake aliipa anwani, yani kauli tata za Muhammad Isa, kwamba kauli zangu nilizozungumza huko nyuma ni kauli tata. Lakini tulichogundua ni kwamba ndugu yangu Harith Nkusa amebebwa zaidi na hisia za kuhami image ya baraza, kuhami image ya Mheshimiwa Mufti, na hakuzungumzia kimsingi ishu hasa ya suala la Ahlusunna na Mashia hawawezi kuiva chungu kimoja. Amejaribu kwa nguvu zake zote kwamba azungumzie Daru Takrib Baina al-Madhahibi al-Islamia, taasisi ambayo iliundwa kule Misri na kwa ushirikiano wa Mashia wa Irani na Mashia wa Yemen Zaidia na Mashia wa Lebanoni akiwepo Jawad Mughnia na wengine. Basi kwa ushirikiano huo ndio anatujengea msingi kwamba na Tanzania hatuna sababu ya kuogopa, na alisema kabisa tuna sababu gani ya kuogopa sisi? Kwani tunashindwa nini bwana? Kwani tunaogopa? Kwa hiyo kimsingi kwamba akazungumzia jambo hilo. Mimi nimeangalia pointi zake. Ya kwanza ni takrib baina almadhahib, na akisisitiza kwamba suala la atakrib baina almadhahib alislamia, harakati hiyo haikuanzia hapa Tanzania, ilianzia Misri. Na hili nimwambie mapema kabisa kwamba na sisi hatukusema kwamba imeanzia hapa hii juhudi, na tumekuwa tunaonya kwamba nyie haya mambo ya kuanzia hapa kuna walioyaanzisha na wameumia. Kwa hiyo muwe na tahadhari, tutazungumza huko mbele. Lakini la pili akaleta kwamba suala la Sheikh al-Azhar Dr. Atayib kwamba Azhar haijatekwa na masalafi. Kwa hili kwa kweli nimeona amezungumzia jambo ambalo halihusiani na mada yetu, kwa hiyo hatutoligusa. Akazungumza pia msimamo wa Sheikh al-Azhar wa sasa Dr. Professor Ahmed Atayib, na kwamba msimamo wa sawasawa ni hakuna ubaya Shia na Sunni tukawa kitu kimoja. Kwa hili tutamuelewesha, na nimekuwa nasisitiza Al-Azhar Sharif imegawanyika.
Kuna maulama wanaounga mkono jambo hili na kuna wengine wanapinga kabisa. Na wale waliokuwa wanaunga mkono wamekuja baadaye kuelewa kwamba wenzao wanaopinga ndio wako sawa sawa. Kwa hili tutamuelimisha yeye na wengine ili wafahamu kwamba hii dawa tutakrib ni changa la macho. Dawa tutakrib baina ahlisunna wal jamaa wa Shia ni changa la macho la Mashia. Mashia wanatutupia changa la macho, tunafumba macho yetu, wao wawachukue watu wetu wawaingize kwenye ushia. Hiyo ndio tajruba iliyopatikana, ndio uzoefu uliopatikana Misri, na tutaona hatua zilizochukuliwa na serikali ya Misri kupambana na kuenea kwa ushia katika nchi ya Misri. Vinginevyo Misri ingejikuta imebadilika kuwa ni dola nyingine kama Iran, dola ya Mashia. Kisha akazungumzia Dr. Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba na yeye anaunga mkono hii dawa tutakrib baina ahlisunna wa Shia, lakini tutamfahamisha afahamu kwamba unapozungumzia habari ya kiilmu ya mwanachuoni fulani, basi ni lazima uwe una hakika kauli hiyo unayomnukuu mwanachuoni huyo ndiyo kauli yake, ndiyo msimamo wake wa sasa, au ulikuwa msimamo uliopita. Tutamfahamisha namna Dr. Sheikh Yusuf Qaradawi ambaye baada ya miaka 20 alikuja kugundua kwamba dawa tutakrib baina ahli sunna wa Shia ni changa la macho kama nilivyoeleza. Tutaweka na klipu yake ya video, yeye alituwekea klipu ya video ambaye Dr. Qaradawi alikuwa anazungumza na kuhimiza watu waache kuwa na msimamo mkali, walainike, wakubaliane na Mashia. Baadaye utakuja msikia kumuona kwenye video anazungumza kwa majuto mpaka analia, ni kwa nini hakusikiliza ushauri wa wanaochuoni wa Saudi Arabia kuwaonya wanaochuoni wa Misri waache mchezo wa kushirikiana na Mashia, ambalo na hapa Tanzania Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA na wengine wanaotaka kuwakumbatia Mashia labda watajifunza kwa kuangalia Dr. Yusuf Qaradawi ambaye ni alikuwa rais wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu duniani, na ndio alikuwa mmoja ya wanachuoni katika Ahlusunna wal Jamaa anayependelea umoja na ushirikiano kati ya Shia na Sunni, namna alivyojuta katika miaka ya mwisho wa uhai wake. Na alhamdulillah itakuwa ni kama alitaraja, ni kama alitubu, akaomba msamaha kwa Allah na akajutia, manake tutaona huko mbele jinsi ambavyo ilivyo. Hizi ni nukta. Nukta nyingine akaleta nukta ya mazungumzo ya kiongozi wa Tarikatu Al-Alawiya Sheikh Ali Jufri, kwamba na yeye anaunga mkono juu ya hili, lakini pia aelewe huyu naye Ali Jufri kuna kauli, kuna video anawapinga Mashia na pia kuona kwamba wanawatukana maswahaba na kwamba kwa kufanya hivyo wanakufuru. Ipo video inayozungumza namna hiyo. Jambo jingine alozungumza ni kwamba Mashia wanahiji Maka. Sasa kuna shida gani? Kama mnataka sisi tushirikiane na Mashia, kwa nini basi amwambii serikali ya Saudi Arabia iwakataze Mashia wasihiji Maka? Ni hoja ya mtu asiyeelewa masuala ya kisiasa na masuala ya kidini. Kwa hiyo hili tutamfahamisha pia aelewe kwamba Mashia wanapoenda kuhiji Maka, hata kama wanakuwa ni wengi, mazingira yao ya hija ni sawa na mazingira yetu sisi Ahlusunna wal Jamaa. Sio nini wanachofanya. Serikali ya Saudia inawatriti vipi mahujaji wa Irani wanapokuwa katika ardhi takatifu, na kwa nini wanakuwa treated namna hiyo tofauti kabisa na mahujaji wengine? Hili Harith Nkussa naye itabidi ajifunze. Jingine, Harith Nkussa akasema hatolala akisikia Mama Aisha au Mashia wanamtukana Mama Aisha, anasema sintoridhika, sitolala na nitahakikisha nitakuwa nimemshughulikia huyo mshia anayetukana Mama Aisha. Maskini, tunajiuliza ndugu yangu Harith Nkussa, sijui yuko ulimwengu gani. Kama yuko Tanzania, mbona clip za Mashia wanaotukana maswahaba wote akiwepo Mama Aisha na Mama Hafsa zipo? Anazungumza hivi labda sijui kumfurahisha nani, lakini tutamweleza juu ya hilo pia. Lakini pia akazungumzia kwamba kwa mujibu wa Dr. Tayyib ambaye ni Sheikh Al-Azhar, kwamba alizungumza na mwanawachuoni wa Kishia akamuuliza, je, nyie mna watukana maswahaba? Akasema la, wanachuoni wakubwa wa Kishia hawatukani maswahaba. Hao wanaotukana maswahaba sisi hatuwatambui na hatuwaungi mkono. Hili Ni yale yale ya kutokujua kwamba mashia wanatumia sana taqiya au tukuya wanapozungumza na wasiokuwa wao. Tutazungumza haya huko kadiri tunavyokwenda. Sasa tukianza na swala la atakrib baina almadhahib, ukuruba baina ya madhehebu. Ndugu yangu Ardhi Kusa anasema harakati hii haikuanzia hapa Tanzania, imeanzia Misri mwaka 1947, na mimi kama nilivyosema sikusema ilianzia hapa. Kwa hiyo kama unataka kuonyesha watu kama labda hatujui ilianzia wapi hii harakati, tunajua vizuri na tumeifuatilia vizuri mno. Ndio maana tunawatahadharisheni kwamba msighururike na hii dawa takrib baina ahli sunna wal jamaa. Kisha akataja wajumbe waliounda kamati hiyo au taasisi hiyo iliyoitwa Daru Takrib baina al-madhahib. Kwanza nimfahamishe ndugu yangu Harith Nkusa na wengine kwamba dawatu at-takrib baina ahli sunna wal jamaa wa Shia ilianzishwa chini ya kilichoitwa Daru Takrib al-Madhahib, lakini juhudi zote hizi ni harakati ya Mashia, ni movement ya Mashia kutaka wajiingize katika nchi za Kisuni. Kwa hiyo njia waliochagua ni hii, ili waweze kukubalika rasmi, wakatumia mabaraza kama hivi baraza letu kuu la Waislamu wa Tanzania, wakatumia vyuo kama Al-Azhar Sharif, wakatumia hata baadhi ya wanawachuoni binafsi ili watamkwe, maanake wakitamka wao masuni hawawezi kuelewa. Kwa hiyo unachofanya, unawafanya wanachuoni wa Kisuni, unafanya madai wa Kisuni, unafanya ndugu kama kina Harith Nkusa watamke kwamba hawa hawana ubaya, ili masuni wasiwe na ukakasi wa kuwa karibu na mashia. Kwa hiyo hii tunaijua dawa takrib, majina yaliyomo humo tunayajibu, tunayafahamu vizuri. Raisu al-jumuiyyah fi awali taasisiha ahadu kibari almuslihina fi Misri anadhaka, aliyokuwa rais wa hii jumuiya ya Takrib alikuwa ni mmoja wanachuoni wakubwa Misri wakati huo, Muhammad Ali Al-Uluba Basha, Muhammad Ali Uluba Basha alladhi kana waziran fi iddat hukumat, alikuwa huyu ni waziri katika serikali ya Misri katika tawala mbalimbali, lil awqafi wal maarif, wizara ya awqafi wal maarif. Wa ayanatuhu Misra awwalu safiru laha fi Pakistan, na alikuja akateuliwa na Misri kuwa ni balozi wa kwanza wa Misri Pakistan. Wa kana min baini al-a'dha, katika wajumbe wa hiyo lajnatu at-takrib alikuwa Sheikh Abdul Majid As-Sulaim. Sheikh Abdul Majid As-Sulaim rais hayat al-fatwa bil Azhar, alikuwa ndio mwenyekiti wa jopo la fatwa katika chuo kikuu cha Azhar. Wasara sheikhan lil Azhar fima ba'd, akaja kuwa Sheikh al-Azhar baadaye. Mwingine alikuwa Sheikh Ahmad Hussein mufti Wizarat al-Awqaf, alikuwa ni mufti katika wizara ya utamaduni ya Misri. Wa Sheikh Mahmud Shaltuti, na huyu na Sheikh Mahmud Shaltuti alladhi kana udhwan bihayati kibari ulama, huyu alikuwa ni mjumbe katika jopo la wanachuoni wakubwa wa Misri. Waswara bidaurihi sheikhan lil Azhar, akaja kuwa ni Sheikh al-Azhar, na hapa tutamnukuu anasema nini yeye kuhusu Mashia. Wa Sheikh Muhammad Abdul Latif Daras wakilu al-Azhar, na huyu alikuwa ni wakili wa Azhar. Wa Sheikh Isa Mamnun udhu hayat kibar ulama wa rais jamaiyati shar'iyya, huyu alikuwa ni mjumbe katika jopo la wanachuoni wakubwa wa Misri na pia alikuwa ndio rais wa jumuiya taasisi za kisharia za kidini kule Misri. Wa Sheikh Hassan al-Banna rais al-Ikhwan al-Muslimin, mwingine alikuwa ni Sheikh Hassan al-Banna, huyu alikuwa ni muasisi wa Muslim Brotherhood au Jamaatu Ikhwan al-Muslimin kule Misri. Wa Sheikh Abdul Wahhabi Khilaf, mwingine alikuwa Sheikh Abdul Wahhabi Khilafi wa Sheikh Ali al-Khafif, hao wengine. Wa huma min kibari asatidhatul fiqh wa tashriq bil jamia, na hawa walikuwa ni wanachuoni wakubwa na maprofesa wa fiqh na elimu ya sheria katika chuo kikuu cha Azhar. Wa Sheikh Muhammad Al-Madani al-Ustadh bil Azhar, na mwingine ni huyo alikuwa ni profesa katika chuo kikuu cha Azhar. Wa asbaha wakila al-Azhar fima ba'd, akaja kuwa ni mwanasheria wa Azhar baadaye. Wa ila janibi haulai, hawa wote ukiwaona ni wanachuoni wa Azhar. Wengine kana min baini al-a'dha, katika wajumbe wa hiyo lajnatu taqrib baina al-sunna wa Shia, Alhaji Aminu Al-Husaini mufti Palestine, ni mufti wa Palestina Alhaji Aminu Al-Husaini. Huyu alikuwa ni mwanaharakati kutaka umoja wa Waislamu, kwa hiyo akaingia humo. Wa Sheikh Muhammad Taqi Al-Qummi, na mwingine ni huyu Sheikh Muhammad Taqi Al-Qummi mumathilan li Shia al-Imamia. Huyu alikuwa ni mjumbe wa Mashia Ithna Asharia, huyu aliwakilisha Iran. Wa Sheikh Muhammad Hussein Al-Kashaf Al-Ghata, mmoja wanachuoni makhabithi mafedhuli kabisa wa Kishia katika zama hizi, huyu alikuwa ni mjumbe pia. Wa Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin, mwingine ni huyu Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin. Wa Ali ibn Ismail Al-Muayyid mumathila limadhhabi Zaidi fil Yaman. Hawa wawili walikuwa wanawakilisha madhehebu ya Kishia ya Zaidi ya kule Yemen. Walqadhi Muhammad ibn Abdullah Al-Umri, mwingine ni Qadhi Muhammad ibn Abdullah Al-Umri. Hawa ukiwaangalia, ima walikuwa maulama wa Kishafi au Mashia. Hakukuwa na uwakilishi wa kimadhehebu nyingine za Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo utaona dawatu takrib baina Ahlusunna wa Shia ilibebwa na wanaochuoni wa Kishia hasa wa Azhar, wa Kisuni Azhar, na wakawa na ushirikiano na Mashia wa Iran na wa Lebanon na wa Yemen. Hakukuwa na wanaochuoni wa Ahlusunna wal Jamaa wa madhehebu ya Abu Hanifa, Hanafia hawakuwepo. Hakukuwa na Hanabila, madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbali hawakuwepo katika umoja huo, na hakuwepo na wale wa madhehebu ya Imamu Malik hawakuwepo. Ina maana hakukuwa na ijmaa ya umma. Ili kuwa na ijmaa ya umma Ahlusunna wal Jamaa, angalau madhehebu maimamu au madhehebu tatu zikubaliana katika jambo hilo. Hapa tunaona madhehebu moja tu ya Shafi. Kwa hiyo ndugu yangu Harith Nkussa na Waislamu kwa ujumla waone kwamba wito wa kushirikiana na Mashia kati ya Ahlusunna wal Jamaa na Mashia ni wito wa madhehebu moja tu, na sio madhehebu moja dunia nzima, ni wanachuoni wa Al-Azhar tu. Lau ungeita na wanachuoni wa Kishafi wa dunia nzima pengine wasingekubali. Na hata hapo Al-Azhar kama utakavyoona, wako wanachuoni ambao walikataa hili changa la macho la Mashia. Hii ya kwamba Al-Azhar imetekwa na masalafi na kwamba Mufti Al-Azhar Dr. Sheikh At-Tayyib aliulizwa, je, Al-Azhar imetekwa na masalafi? Akajibu hapana. Hili ndugu yangu Harith Nkussa wala siwezi kulizungumzia kwa sababu nukta hii iko nje kabisa ya muktadha tunaoendelea nao. Ama msimamo wa Sheikh Al-Azhar Dr. At-Tayyib kwenye video clip ndugu yangu Nkussa ulionyesha Sheikh Al-Azhar Dr. At-Tayyib akihojiwa na akaulizwa, je, wewe uko dhidi ya kuabudia kwa madhehebu ya Kishia? Akajibu, abadan wa kunna nufti bihi fi daril ifta, hapana, kamwe mimi sipingi, na tulikuwa tunatoa fatwa kwa madhehebu hiyo katika Darul Ifta, yani Darul Ifta al-Misriya. Hii ni tofauti na Al-Azhar Sharif. Jibu hili sio hoja ya kufanya tuhalalishe atakrib baina al-Sunna wal Jamaa wa Shia. Hili jibu la Mufti Samahatu Mufti Al-Azhar Dr. Tayyib halitufanyi tuhalalishe kwamba sasa ni sawa kushirikiana na Mashia. Yeye aliulizwa je, na kuchukua fatwa, mamufti huwa wanachukua fatwa za wanachuoni mbalimbali, na hata huko nyuma wanachuoni wetu wa Sunna wal Jamaa wako waliosoma kwa wanachuoni ambao Mashia wanaitakidi ni maimamu wao, kama Imamu Jafari As-Sadiq. Imamu Jafari As-Sadiq kina Imamu Abu Hanifa wamechukua ilmu kwake, kwa sababu huyu alikuwa katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Hukatazwi kuchukua ilmu alimradi uwe na hakika ilmu hiyo inakidhi vigezo vya kisharia, kama alivyosema Imamu Ibn Sirin, inna hadha alilmu dinun fandhuru amman taakhudhuna minhu dinakum, hii elimu mnayotafuta mjue ndio dini yenyewe. Angalieni, chunguzeni ni kutoka kwa nani mnachukua ilmu yenu. Kwa hiyo sio tu kutoka kwa nani, bali pia hata kama ukijua huyu ni nani, usiibebe hivyo hivyo tu, yani usiwe muqallid. Lazima ufungue akili yako na uchambue kwamba ninachoambiwa je, kinaendana na msingi ya sharia au hapana. Kwa hiyo hii sio hoja kwamba tushirikiane nao. Kuna maulama wengine wa Azhar wakiwemo mamufti kabla ya mufti huyu Daktari Tayyib wanapingana na msimamo wake mufti huyu. Ndugu yangu Nkussa, uelewe hilo. Kuna mamufti walioshupalia swala la umoja baina ya masunna mashia, mamufti wa Azhar Na wakatoa kauli zao, wamekuja kutaraja baadaye kwamba tulikosea. Na kama hujui hili, ungechukua tu utekelezaji wa aya Mwenyezi Mungu aliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye elimu ya mambo hayo mnayotaka. Ahlu dhikri hapa sio wale wanafanya haina maana hiyo. Ahlu dhikri ay ahlul ilmi, wale wenye elimu ya jambo unalotaka kuzungumza, angalia wenye elimu juu ya jambo hilo ulichukue. Na wewe nakushauri ungelifanya bahthi, ndugu yangu Harith Nkusa, fanya uadilifu, fanya bahthi, fanya research, ufuatilie jambo hili unalolizungumzia. Huna elimu yake ya kutosha. Wewe unachukua upande mmoja tu, mimi nina pande zote mbili. Pale Al-Azhar waliounga mkono alafu na wanaopinga, na waliounga mkono baadaye wakajitoa kwamba walikosea. Katika jarida linaloitwa Al-Bayan ambalo hufuatilia, linaendeshwa na wanafunzi wa Azhar walioko nchini Uingereza, linafuatilia kadhia ya atakrib baina as-sunna wa Shia. Tunakuta makala hii. Makala inasomeka hivi: Al-Azhar wa Shia, alwajhu al-akhar shiqaqun la wifaqun. Al-Azhar wa Shia, chuo kikuu cha Azhar na Ushia. Alwajhu al-akhar, msimamo mwingine au upande mwingine, shiqaqun la wifaqun, kuna upinzani wa Al-Azhar kupingana na Mashia, sio kuafikiana. Anasema watalabu minhu, ay min Sheikh Al-Azhar Al-Shaltuti, ndio kule chini wameelezea hivyo, na wakawa wamemtaka Mashia Sheikh Al-Azhar Al-Shaltut an yasdara fatwa fi sha'ni jawazi taabudi bilmadhhabi al-Ja'fari. Hii ndio ulionukuu kwamba Dr. Tayyib anamnukuu Sheikh Shaltuti kwamba wakamtaka atoe fatwa juu ya jambo la kujuzu at-taabudi al-madhhabi al-Ja'fari bilmadhhabi al-Ja'fari. Hapa neno lilotumika ni at-taabudi. At-taabudi sio fatwa tu, at-taabudi ni mpaka hata ibada. Yani je, tufanye ibada kwa mujibu wa madhehebu al-Jafari na madhehebu Jafari? Ndugu watazamaji na wasikilizaji, ndio hao Mashia Ithna Asharia. Fastajaba lahum, akawajibu Sheikh Shaltuti, wa asdara fatwahu, na akatoa fatwa yake maarufu fi sanati 1368 Hijria, katika mwaka wa 1368 Hijria, almuwafiku, ambayo ni sawa na mwaka 1959, bijawazi taabudi bilmadhhabi Jafari. Sheikh Shaltuti mufti wa Azhar enzi hizo akasema inajuzu kufanya taabudi kwa mujibu wa ibada za madhehebu ya Mashia. Subhanallah, angalia upeo ambao tuliingizwa changala macho. Huyu anayesema hivyo ni mufti wa Azhar enzi hizo. Wasanadhkuru aidan aqwalan li baadhi ulama, na tutataja pia kauli za baadhi ya maulama alladhina khada'atuhum taqiyatu Shia, ambao takia ya Mashia iliwahadaa, iliwapumbaza. Walau alima haulai ulama, lau maulama hao wa Azhar wangejua wakati huo hakikata dini Shia, hakika ya dini ya Ushia, lamma qalu, wasingesema innahu yajuzu taabudi bidini Shia wa adihi madhhaban khamisa. Maka Al-Azhar walifika mahala wakasema inajuzu kufanya ibada au kuchukua ilmu kwa madhehebu ya Mashia na kuhesabu kwamba hiyo ni madhhabu khamisa, ni madhehebu ya tano katika madhehebu za Kiislamu. Lakini hao waliosema hivyo walikuja wakachomoa, walikuja wakataraja, walikuja wakajuta, kama tutakavyoona huko mbele. La ahadu yunkiru ma li misrin min thaqli fil alami alislami, hakuna yoyote anayepinga uzito nafasi ya Misri katika ulimwengu wa Kiislamu. Wala ahadu yunkiru ma lil Azhar sharif min makanati fi qulubi almuslimina fil alami, na hakuna yoyote ambaye anapinga nafasi katika nyoyo za Waislamu ya Al-Azhar Sharif upande wa ilmu. Walidhalika yuhawilu Shia, na kwa sababu hiyo hiyo kujua nafasi ya Al-Azhar katika nyoyo za Waislamu, Mashia wakafanya mipango daima na wanaendelea kufanya mipango hiyo, istighlala dhalika fi diayati lidinihim albatil, kutumia hiyo nafasi ya Al-Azhar Kuingiza dini yao batili kwa Ahlusunna wal Jamaa, wadhalika biturkin kathira, na wanafanya hivyo kwa njia nyingi. Ndugu yangu Harith Nkussa na wengine, hebu nufaikeni na haya maneno. Njia ya kwanza, tadhlil ulamai al-Azhar bi khudaa at-taqrib baina sunna wa shia, kuwa tadhlil, yani maana yake kuwadanganya maulama wa Azhar kwa khadaa ya ukurubiano, ushirikiano baina ya Ahlusunna wal Jamaa na Mashia, kama hadatha ma Sheikh Mahmud Shaltuti, Sheikh al-Azhar al-Asbaq wa ghairu, kama walivyofanya kumdanganya Sheikh Mahmud Shaltut ambaye alikuwa Sheikh al-Azhar aliyetangulia na wengineo. Yani wanawaingia kwa maneno matamu matamu na ahadi ya ushirikiano. Unaona, ilikuwa katika nukta za ushirikiano wa Daru Taqrib baina al-Sunna wal Jamaa kujengwe kituo kikubwa cha Mashia pale Misri ambacho kitakuwa na vitabu na kila kitu, ili anayetaka kusoma aende pale asome. Lakini kujengwe pia kituo kama hicho Teherani na wapi na Iraq, katika mji wa Najaf na mji wa Karbala, ili na Mashia nao ambao watataka kusoma kuhusu Ahlsunna wal Jamaa na wao wapate nafasi ya kusoma. Lakini miaka ilivyokwenda, kituo kimejengwa pale Cairo cha Mashia kama kilivyo kituo cha utamaduni wa Kishia hapa Tanzania. Kimejengwa pale na vitabu viko pale, na Mashia wanatoa majarida yao, wanatoa na maneno ya maimamu wao na hivi. Lakini kule Teherani na Iraki, kule Iran na Iraki, Mashia walikataa Ahlusunna wal Jamaa wasijenge vituo vyao, maktaba zao za kiilmu kule. Hebu angalia hiyo. Ndugu yangu Nkusa, uanze kuona kwamba huko ndiko mtakapopelekwa. Nyinyi mtawakaribisha Mashia waje kwenye hadhara zenu, kwenye kile kitu chenu na nini, na wao watafanya takia, watakukaribisheni muende, kama anayofanya Jalala pale Ghadir Kum Kigogo, pale Ghadir Kigogo, mkaona kwamba tuko sawa. Lakini hiyo ni muda tu. Watakapoona kwamba mmewapa nafasi ya kutosha, mtakapokuja kushangaa ni yale ambayo waliyashangaa wanaochuoni wa Al-Azhar pale Misri. Wa minha, katika njia nyingine wanazotumia, al-iftira'u alaihim kadhiban kama hadatha binisbati li Sheikh Sulaim al-Bushri, ni al-iftira, kusema uongo kama ilivyotokea kwa Sheikh Sulaim al-Bushri wa Sheikh Husainin al-Makhlufi, mashekhe wote hawa Misri Azhar, kama sayatadhahu insha Allah, kama tutakavyoeleza hapo mbele insha. Waliwadanganya na wakaingia na wakafanya mambo ambayo baadaye walijutia. Wanuhawilu huna, anasema sasa, na hapa tunachojaribu ithbata anna al-Azhara wa ulamaahu dhiddu tazkiyati dinu Shia, ili muelewe kwanza Nkusa na wengine kwamba maulama wa Azhar wako dhidi ya kutakasa dini ya Ushia. Al-Azhar haijatakasa dini ya Ushia. Itikadi za Ushia ziko pale pale. Wao walichokuwa wanajaribu kukifanya ni kujaribu kukaribiana. Wa dhiddu adihi madhhaban khamisa, na pia maulama wa Azhar wako dhidi ya kuifanya Shia Ithna Asharia kuwa madhehebu ya tano. Wa in khalafa ba'dhum dhalika, hata kama baadhi yao wanachuoni wa Al-Azhar kama mufti huyu Dr. Atayib na wengineo kama walivyokuwa huko mwanzoni kama Sheikh Shaltuti na wengine, hata wakilipinga hilo, lakini msimamo wa Al-Azhar ukawa ni dhidi ya Mashia. Fa innahu fa'ala dhalika natijatan iqdarihi bitaqiyati Shia wa da'watuhum alqadhiba. Hakika mashaka hawa ambao watasema wanaunga mkono Ushia, kukurubiana na Usuni, watakuwa wanafanya hivyo kwa kutokujua mambo ya ndani yale ya Ushia, au kwa kudanganywa kwa uongo kwamba tunachotaka ni atakrib baina dini alislami, dini ahlisunna wal jamaa, wa baina batilihim. Yani ni kwamba washirikiane baina ya Shia na Masuni kwa sababu wote ni Waislamu, wote ni ahlu la ilaha illallah. Hiyo ni kalimatul haqqi urida biha albatil, ni kalima ya kweli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lakini mashia wanachokusudia ni batili, wanakusudia wapate upenyo tu wa kuingia kuwa miongoni mwa Ahlusunna wal Jamaa, wakubalike wakishatangazwa na mufti kwa mfano.
Wakishatangazwa kama ulivyofanya na wewe ndugu yangu Harith Nkusa kwamba hawa poa tu, haina shida. Ahlusunna wal Jamaa wa kijijini kule, nani atapinga tena habari ya Mashia? Watafika pale, watapeleka mbuzi, watapeleka mchele. Baadaye kama utakavyoona kwenye katiba ya Mashia siku tutakayozungumza, tunao mpaka katiba yao, wanatamka wazi kwamba anayekuwa Shia lazima awe Shia yeye na wazazi wake na watoto wake na ndugu zake wote lazima wawe Shia. Sasa hiyo ndio hatari ambayo muioni nyie. Nyie mtamuona Hemed Jalala tu, lakini mkakati ni kwamba kila anaingia kwenye ushia lazima afanye juhudi na alionao watoto wake, wake zake, ndugu zake, baba yake waingie kwenye ushia. Na njia nyingine wanayotumia ni hiyo kama ambayo umeitaja wewe, misaada, kwamba ikiletwa misaada toka Saudia, mbona tunaona misaada, ikija ya Mashia mbona tunanyanyapaa? Misaada ya Mashia ni misaada ambayo inafungamana na masharti, na moja ya sharti ni uwe Shia. Hawaanzi kukuambia siku ya kwanza wakileta msaada. Hivyo unavyowakubalia na kukaa nao ndivyo wanakufanyia dawa taratibu, kama ilivyotokea katika nchi nyingine, Nigeria na nchi nyingine. Wasanadhkur aqwal lilulama min al-Azhar almashhurin takshifu an haqiqati dini Shia, na tutataja hapa maulama wa Azhar mashuhuri wanavyotuwekea wazi uhakika wa ushia ni nini. Lakad shaa alqaul, na kauli imeenea, inna al-Azhara yuaddu shi'ata madhhaban khamisa, kwamba Al-Azhar inahesabu Shia ni madhehebu ya tano, madhehebu nne katika ni Al-Sunna wal Jamaa nne, madhehebu Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal. Eti sasa na Shia tu Jafaria al-Imamia Ithna Asharia, eti Al-Azhar inahesabu kwamba ni madhehebu ya tano. Wa in kana min ulama al-Azhar man qala dhalika, hata kama kuna maulama wa Azhar walivyosema hivyo, fa inna ma qalahu liadami ilmihi bihaqiqati dini Shia rawafidha, aliyasema hayo kwa kutokuwa na hakika ya dini ya ushia ikoje. Alipobainikiwa tu, falamma tabayyana annahu min ashabi nar, kama alivyosema Ibrahim, Mwenyezi Mungu anamzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, wama kana istighfar Ibrahim li abihi, haikuwa istighfar Ibrahim kwa baba yake, ile ni rai yake. Falamma tabayyana annahu min ashabi nar tabarra'a minhu, alipobainikiwa kwamba baba yake ni watu wa motoni akajiweka mbali na yeye. Na hao maulama wa Azhar waliojipendekeza na kuwa karibu na Mashia walipopambanukiwa tu, hakika walikaa mbali. Wadhalika bisababi iqtidaihi bidawati takrib baina sunna wa Shia, na hii ni kwa sababu ya udanganyifu wa Mashia kwamba tuwe na umoja, ulimwengu wa Kiislamu yani unawajihiana na mashakili makubwa, maadui wa Uislamu wanapambana na Uislamu, unaona sasa sisi tumefarakana, bora tuungane tupambane nao. Uongo mtupu. Hiyo sio kwamba tuungane tupambane na maadui wa Uislamu. Wao wanahesabu masuni ni maadui zao. Sasa wanaungana na masuni ili kupambana na maadui wa Uislamu. Uliona wapi wewe walipopigana masuni na maadui wa Uislamu mashia walikuja? Vita ya kupambana Palestina imepiganwa mwaka 1948. Waislamu Ahlus-Sunna wanapambana na nini Mayahudi, Wazayuni mwaka 56, mwaka 67, mwaka 73. Vita vyote hivyo ambavyo maadui wa Uislamu waliungana na dola ya Wazayuni kupambana na nchi za Kiislamu, Irani haikutoa hata pesa, haikupeleka askari wala pesa haikutoa. Kama walikuwa wanaona kwamba wanapaswa waungane na Waislamu kupambana na maadui, walishindwa nini? Na tayari hii ilikuwepo, hii daru takrib baina sunna wa Shia ilikuwepo. Kwa nini hawakuitumia hiyo wakapeleka angalau hata pesa? Unaona, kama ambavyo Saudia haikupeleka pesa, haikupeleka wanajeshi, ilipeleka pesa. Vita vyote hivyo Saudi Arabia ilipeleka pesa. Wanajeshi walikuwa ni wa Syria, wanajeshi walikuwa wa Misri, wanajeshi walikuwa wa Jordan na Iraq, ndio waliokuwa wanaenda kupambana na Wazayuni pale. Hawa wasidanganye mtu. Walakad istataa Shia Arrafidha fi dhilli dawati takrib an yakhdawu Sheikh al-Azhar Mahmud Shaltut. Angalia hatari hiyo. Hatari ndio hiyo ndugu zangu. Sheikh al-Azhar wakati huo Mahmud Shaltut alidanganyika na yeye na khada ya Mashia, na akasema maneno haya: inna madhhaba Shia la yaftariku an madhhabi ahli sunna, madhhabu ya Kishia haina tofauti na madhhabu ya ahli sunna. Subhanallah, alikuja akajuta baadaye. Watalabu minhu, na wakamtaka baada ya hapo an yasdara fatwa fi shani jawazi taabudi almadhhab aljafari.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.